Asante, asante mkwangu, na wewe umetia mchango wako, asante sana, asante sana. Mwenyezi Mungu.
Yes, unajua ukiangalia hii hapa clip ambayo ukimwonyesha Zuchu akiongea na Diamond Platnumz, alafu mbele yake kuna Khadija Kopa akiwa na gari ambayo ilikuwa ni zawadi ambayo alikuwa ameletewa. Sasa kwa taarifa zilizopo mpaka sasa hivi inasemekana kuwa Khadija Kopa sasa hivi ana maumivu makali sana, na amekiri kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamkubali sana Diamond Platnumz. Kwa hiyo nakusihi usiondoke, kwa sababu ina hapa video ambayo ikimuonyesha Khadija Kopa akiwa anasema kabisa wazi kwamba yeye mwenyewe anamkubali sana Diamond Platnumz toka mwanzoni na hadi sasa hivi alipokuja kupatana na mtoto wake, lakini baada ya hiki ambacho kimekuja kutokea hapa katikati, baada ya kutoelewana yeye na mwanae, kimekuwa kitu ambacho ni kikwazo kikubwa sana kwake. Kwa hiyo nakusihi, kabla sijakuletea clip, basi naomba uguse neno subscribe, tumia sekunde moja tu kugusa neno subscribe loko chini ya video hii. Mimi kazi yangu ni moja tu, nitakuwa nakuletea zile story ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii.
Mjukuu hapa na unajua mimi nataka mjukuu na mtu ninayempenda. Diamond nampenda sana tangu enzi hizo. Sasa amekutokezea kumwoa mwanangu, nimekuwa nampenda zaidi. Kwa hiyo nikipata mjukuu wa Diamond, mtoto wa mjukuu mtoto wa Diamond, nitashukuru sana, alhamdulillah, na mimi nitakuwa nina picha ya Diamond.
Yes, imani uko poa mtu wangu wa nguvu. Siku nyingine leo tumerudi tena moja kati ya story ambazo zinazidi kutrendi sana, na imeonekana kwamba Khadija Kopa jambo hili limemuuma sana kwa kutoelewana kati ya mtoto wake na Diamond Platnumz. Sasa maneno yamekuwa mengi kweli, watu wengi wamekuwa na maswali wakijiuliza kwanza kwamba hapa inakuweje sasa Zuchu tena leo hii hatumuoni akiwa na Diamond Platnumz, au ndo dalili za kwenda kupotea tena kwa mwanadada Zuchu? Ila kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kile ambacho amekikilia nanli Khadija Kopa na kusema kwamba anaumia sana kutoona kwamba mwanae Zuchu hawapo pamoja kabisa tena. Hebu toa maoni yako juu ya hiki ambacho unakiona kwamba yawezekana kweli Khadija Kopa anaumia sana mwanae Zuchu kumuona hayupo pamoja na Diamond Platnumz, kama yeye tu alikiri kwamba mimi nampenda sana Diamond Platnumz na hapa ameoa mwanangu, alikuwa anatamani basi apate mjukuu ambaye awe tu jina tu la Diamond liwemo. Sasa una maoni gani juu ya hiki ambacho umekisikia?